فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nilikopa pesa kwa njia ya riba na nikafanyia biashara pesa hizo, lakini kwa sasa nimeacha kabisa kutumia njia hiyo ya mikopo ya riba. Sasa je, zile pesa ambazo ninazo kutokana na mkopo huo wa riba nizifanye nini? Aljawab, arriba muharramun shar'an bilkitabi wassunnati walijma'i. Riba ni haramu kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na makubaliano ya maulama wote. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, na amehalalisha Allah biashara na ameharamisha riba. Kwa hivyo riba ni haram bila ikhtilafu yoyote. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu ar-riba wa akilahu wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Ameilani Allah riba na mtoaji riba na mpokeaji riba na mwandikaji wa riba na mashahidi wa riba, wote wamelaniwa. Lakini kwa kuwa yeye huyu amerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yale ambayo alikuwa akiyafanya, basi amesema Allah subhanahu wa ta'ala, faman jaahu maw'idhatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, na atakayefikiwa na mawaidha na maonyo kutoka kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu riba, akafahamu hukumu ya sheria ndani yake, akaacha aliyokuwa akiyafanya, basi yeye hana neno katika yaliyotangulia hapo nyuma, na jambo lake linabakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa alichokuwa sasa hivi anacho yeye ambacho kilizaliwa tuna ile mali ya riba, lakini tena si haki ya watu ambayo inajulikana kwamba fulani haki yake ni hii, fulani ni hii, basi hiyo yeye endelee nayo kutumia, kwa sababu sio ile asili yenyewe ya riba na ametubia kwa Allah. Lakini kama itakuwa ana mali ambayo anaijua kwamba hii ni haki ya fulani kwa asilimia kadhaa na hii ni ya fulani, basi huyo anatakiwa arejeshe zile asilimia za watu katika kile kiwango cha pesa ambacho anacho. Wallahu ta'ala a'lam. La a'lam.